Nirvana inaletwa kwako na Guinness Smooth.
'Cause I'm the new best thing. I'm the new best thing.
Hatimaye safari moja kwa moja mpaka kabatini kwa mwanamuziki Lulu Diva. Kwa nini wasanii wengi wanapenda kudanganya bei za mavazi yao?
Sometimes watu wanahisi kusema mimi nimenunua hiki kwa kiasi fulani, hiki nimenunua hiki, na ikiwa sio kweli wanadhani hiyo ni kujipandisha. You right.
Huku mshindi wa shindano la Nirvana kumsaka mshonaji bora Dar es Salaam kupatikana kwenye fainali. Wakati mastaa hawa wakishindana kwenye kuvaa nguo rangi nyeusi kwenye tuzo za Golden Globes. Kukosa ni dhambi ya fashion.
Baby, ona sasa, ona, ona sasa.
Unajisikiaje? Na karibu kwenye Nirvana. Mimi ni Deogratius Kitama. Hii ni susaya yote uyapendayo kwenye mitindo, yani fashion, kwenye sanaa, urembo, bila kusahau style za maisha, ukiwa na mimi Deogratius Kitama, Mr Fashion. Sasa mwaka 2016 ulikuwa ni mwaka ambao tulibarikiwa sana hapa nchini Tanzania, hususan kwenye tasnia za muziki pamoja na mitindo, kwani vichwa vinne wasichana wa kike warembo na wenye vipaji kweli kweli waliibuka. Majina yao ni kama ifuatavyo: Lulu Diva, Malaika, Mimi Mars, na wakati huo Nandy ambao tulikuwa tumemfahamu awali, basi akizidi kufahamika zaidi. Hivi ni miaka 4 tu imepita tangia mwanamuziki Lulu Diva ambaye jina lake halisi ni Lulu Abbas aingie kwenye machoni kwetu, na kwa kweli hatujaacha kumuhusudu, kama sio kwa nyimbo zake basi vile vile ni kwa mikosho yake ya fashion. Kwa mara ya kwanza Nirvana anaweza kuona kile ambacho kipo kabatini kwa msanii huyu ambaye hivi sasa anatamba kibao chake cha Hauna Maajabu. Swali ni je, wewe ni Vanessa una maajabu?
Baba, hauna maajabu. Hauna baba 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 baba. Hauna maajabu. Hauna maajabu.
Lulu, mambo mzima?
I'm fine.
How are you?
Niko sawa.
Jamani, umependeza sana.
Thank you.
Hatimaye tuna ambacho kipo kabatini kwako. Haya, 3, 2, 1, let's go.
Kabisa.
Wow! Meta meta kama zote, rangi nyingi za kupendeza, tunaita rangi za kuchangamka, yani bright colors kama zote.
Ndiwa. Yes. Yeah.
Tayari nimesha, yani namuona Lulu tayari hapa.
Yeah.
Kwenye nywele naona wekundu kama wote. Mzima my dear.
I'm fine, I'm fine.
Good to see you jamani, good to see you.
Good to see you too, though.
Unajua nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja nikasema hivi, siamini kwamba Lulu Diva muda wote huu hajawa kwenye Nirvana mpaka hivi sasa. Akasema yeye ni kweli, alafu kila siku nikikuona nahisi kama tumeonana lakini hatujaonana. Well, karibu sana officially to Nirvana. Lulu drama. Ulikuwa hivi sote, ulikuwa ni hata kabla hujawa msanii, ulikuwa ni mtu ambaye ulikuwa una drama sana.
Thank you. No, me, you know, I don't have No, yani sio kwamba nina drama.
Sababu pia sasa hizi ni mwigizaji pia.
Me, I'm living my life.
You're living your life.
That's me. Yani yes, yani whatever I'm doing, yani kwamba I have those things.
It's ndio dramatics personality, yani haiba fulani hivi yani.
Yani kwamba naona kwamba yani napenda extra things maybe.
Extra things.
Yeah.
Okay. Okay.
Like extra cheese, extra, yeah.
Extra cheese. Vya kuongeza ongeza maudambu udambu kidogo.
Yeah, udambu.
Vizuri sana. Leo tunaweza kuona maudambu udambu ya Kabatini Kichoko Lulu Diva. Tunampenda sana ndio kwa nyimbo zake. Usimwache.
Hata kwa utani utani.
Usimwache.
Hata kwa utani utani.
Usimwache hata kwa utani utani. Usimwache hata kwa utani utani. Usimwache hata kwa utani utani.
Kama kuna kitu ambacho mtu akikuangalia anaweza kuona kwako ni mitindo.
Yeah. Oh yeah.
Mapenzi yako kwenye mitindo yalianza lini?
Mapenzi yangu kwenye mitindo obviously toka naanza kukua. Maybe nilikuwa sikumbuki, lakini the way nikigrow mamangu ananiambia hivi, yani toka nakukuza unakataa pensi, unataka pensi, unataka kisketi, yani hivyo nilikuwa msichana design hiyo. Alafu ni mtu ambaye nilikuwa napenda sana kuvaa, napenda sana mavazi.
Yeah. Yeah.
Mi sivai eti kwamba nataka tu nionekane. Yani mimi navaa ni kwamba ni kitu ambacho kiko ndani yangu, kwamba nikivaa nikipendeza, haijalishi niko nyumbani, naenda sokoni, niko ofisini au nimekaa na marafiki zangu.
Yes.
Yani mimi hamna kitu nakichukulia kawaida. Kila yani na marafiki zangu ambao wananiambiaga hivi, wewe ni mpaniaji, lakini sipanii, ila ni jinsi ambavyo just me napenda kuwa tu perfect.
Kila siku unapania. Kawaida.
Na asikwambie mtu siku zote Muonekano ndo kitu cha mwanzo ambacho mtu ndo anakiona, alafu vingine anakuja kuviona baadaye.
That is true, that is true.
Yeah.
Na kuhusiana na muonekano, wakati naanza kumtambulisha mtazamaji na kumkaribisha kwenye Nirvana, nilikuwa nasema na tulikuwa tunaongea hapo awali mwaka 2016 ambapo watokea wasichana, yani mtokea kama wanne hivi.
Yeah.
Sasa hizi kuna wengine hatuwasikii tena, oh umebaki umekaza kwenye tasnia ya muziki Tanzania.
Oh, yeah. Yeah.
Na wote warembo, wengine wote weupe kama wewe, unajua rangi fulani ya Mtume mashallah. Unawezaje kujitofautisha kwenye sio tu kimuziki lakini kwenye kimitindo wewe kama Lulu Diva? How do you differentiate yourself?
Unajua nilichogundua ni kwamba ni lazima utafute cha kwako ambacho kinakufiti wewe kama wewe.
Mm.
Mimi nikianza kusema sasa hivi hapa nivae kama alivyokuwa anavaa Vanessa, kidogo tutaenda tofauti kwa sababu Vanessa ni Vanessa.
Mm. Mm. Mm.
Mwili wake wa Vanessa na wa kwangu ni tofauti.
Mm.
Naweza nikavaa kitu ambacho alivaa Vanessa alafu mimi nikawa ni kituko.
Mm.
So what I know ni kwamba
Umewahi kutamani lakini kuwa kama Vanessa?
mwili wake au kwa kama nini.
Style yake.
Wallahi napendaga sana style zake za kuvaa kwa sababu anakuwa ni tofauti, hayuko da combine ambaye kwamba labda yani unajua kuna wasanii fulani ambao unaweza ukaenda kwenye show na ukakuta kuna mtu kwenye show amevaa nguo kama ya kwake artist ambaye ana perform.
Mm. Mm. Hapo church. Na wewe ndio msanii sasa.
Inawe ndo msanii ambao wanakusubiria.
Ndugu msanii.
Yes. Afu wamenunua bei, wao wamenunua bei yao tu Kariakoo elfu ngapi?
Mm. Mm. Na zile sifuri unazotuongezea.
Yes. Lakini pia wauza maduka sana, wauza nguo sana wanaongezeaga sana sifuri watu.
Eh. Eh.
Yaani akisha kujua kwamba yeye ni artist, anataka kukuongezea pale.
Eh, anakuja eh.
Ehe. Kwa hiyo unakuta mwenzako kanunua t-shirt 15,000, jeans yake 10,000, kiatu 25,000, kamaliza.
Mm. Mm. Mm.
Wewe tena umenunua kiatu 85,000, ndo kama chake.
Haya. Eh.
Jeans umenunua 100,000.
Sasa ukisema unaweza kujiuliza, mimi si nimenunua 17,000 juzi hiki. Lakini mara nyingine mnatudanganyaga Lulu Diva au? Eh?
Of course sometimes kuna muda inabidi tu iwe hivyo
Kimjini mjini. Eh. Ili mambo yaende au sio?
ili maisha yaende. You know, okay, anyway.
Unadhani ni kwa sababu gani? Sababu Watanzania wanapenda kudanganywa au tunapenda kusikia vitu vikubwa vikubwa?
Of course yes.
Mm.
Kama mimi naweza nikaa nimevaa nguo ya shilingi 5,000, nikanunua, nikaipiga pasi vizuri, nikaa nimeifua vizuri.
Na Chanel yako unanukia vizuri eh.
Ehe, nimepiga pasi vizuri, nikaidesign tu na kitu kizuri cha kuvaa chini.
Mm. Mm. Mm.
Inawezekana juu umevaa bei chini chini, ukawa umevaa kinguo chako Versace, sijui umevaa Gucci, sijui whatever it is, alafu ukiviunganisha pale vitu vinaonekana viko kwenye session moja.
Mm. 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 Kwenye kitu kimoja.
Lakini ukimwambia mtu haelewi, anaona hiyo bwana ya milioni ya 700,000, ndio unaona unataka hiyo sawa.
Mm. Eh. Eh. Kaa hapo. Eh, ngoja nikupe.
Nywele imenunua milioni 3, kumbe nimenunua 700,000.
Upo hapo?
Yeah, but it's happened.
Eh.
And sometimes watu wanahisi kuongea pesa nyingi sana kwenye kusema mimi nimenunua hiki kwa kiasi fulani, hiki nimenunua hiki, na ikiwa sio kweli, wanadhani hiyo ni kujipandisha.
Yeah. Mm. Mm.
In brand ni nzuri pia sometimes kwenye kutengeneza brand ya mtu.
Mm. Yeah, of course, yeah.
Tuongee ukweli, inakutengenezea we thamani.
Mm. Mtu anakuchoa thamani zaidi ya.
Yes, haimaanishi mimi nakupa wewe thamani leo alafu kesho nakuja na kuona eti na kinywele kimeshakakachaa.
Mm. Mm.
Sasa umeshaniambia nywele umenunua milioni, umeshaniambia nywele umenunua milioni 2.
Mm. Kimesimama namna hii. Eh.
Alafu naona imesimama mchicha mwiba uko hivi.
Eh, kau kau.
Unajua, yes, lazima uongee, yani sometimes mashabiki zetu ni wale ambao wana hali zao tu za kawaida. Sasa unapokuwa mtu mwingine anamwangalia Lulu kwamba anamuimpress kuanzia kuvaa, kuongea, kula, yani everything.
Mm. Mm. Mm.
Sasa unapoenda kumwambia kwamba mimi nimenunua milioni 2, alafu ile nguo hujanunua milioni 2, alafu yeye anakuja kukutana nayo Kariakoo inauzwa 35,000.
Mm. Mm. Unamchanganya?
Sasa yeye anajifikiria, ananichukuliaje?
Eh.
Hivi tunachukuliaje watu jamani?
Hauna maajabu baba, eh. Hauna maajabu. Hauna baba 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 baba. Hauna maajabu. Hauna maajabu, eh. Hauna maajabu.
Tulikuwa umemtaja Vanessa kidogo hapa. Una miss Vanessa?
Yeah. Sana.
Yeah?
Yeah.
Yeah, me too.
Vanessa ameanza kwenda nje toka amekuwa kwenye, alikuwa anatangaza Channel O, yeah, sorry.
Mm. Channel O. Mm, mm.
Ana experience na ana exposure, anajua watu wengi sana, ana connection na watu wengi, hata anapohitaji collab it's easy yeye kuweza kuipata.
Exposure. Mm. Mm. Right.
So yeye huyu ambaye alikuwa Channel O, yeye mwenye connection za wakina Wizkid, wakina sijui Peter Paul, sijui wakina nani
Mm. Hapo chacha. Mm. Mm. Rude boy.
wote, anaacha mziki, Mimi ni nani nitawafikia wale, na nikasema kwamba nitakaza mziki, siwezi kuacha. So it sometimes inakata, lakini inakuonyesha tu kwamba saa zingine mtu anawezekana labda yeye alipita njia hii, lakini unaweza kupita njia hii na yes, yeah.
Everyone has their own path. Kila mtu ana njia yake. Yeah.
Haimaanishi kwamba njia yake aliyopita mimi nikipita ndo itakuwa sawa. No.
Style yako unaelezeaje? What kind of person is Lulu Diva kwenye mitindo? Unapenda kutokelezeaje? Mtu akikuona awaze nini?
Huwa napenda tu kwanza classy, bougie, yani yes.
Classy bougie. Maridadi kabisa, alafu yani dada fulani hivi wa haja aliyojaa tele.
Yes. Yes. Mwonekano wangu napenda huo unanielezea zaidi kuliko mi kuanza kujielezea who am I.
Sawa.
Yeah.
Nikiangalia hapa kwanza naona metameta za kutosha. Let's start with this one.
Yeah.
Hii gauni kuna siku uliivaa mahali, eh? Sijui ni wapi. Inanikumbusha collection ya Jack Wolper onyesha kwa Tanzania Fashion Festival mwaka jana.
Oh yeah.
Hii ilikuwa ni moja ya nani?
Hii ni exactly imetokea kutoka kwa Jackie Wolper, lakini mimi sijai kuivaa bado.
Aha, okay.
Yeah.
I like this one.
Yeah. Huwa napenda kuchukua nguo. And by the way, hizi ni special clothes ambazo napenda kutu kuziweka huku, lakini ninazo zingine ambazo huwa naweka sehemu nyingine kwa sababu ukiamua kuweka chumbani kila kitu haiwezi.
Yeah. Yes. I like this one. Hii kama hii unaweza kwenda nayo wapi hii?
Yes. Hii kama hii labda nikiwa natoka outing kwenye red carpet.
Yeah. Usiku hivi na mchuchumi wako mmoja wa haja hivi.
Yes, ya usiku, mchumio mzuri mrefu, vimeachia mbele, wherever vimefunika. And yeah, unaweza kuamua kuvaa na stocking. Kama nikijisikia naweza nikavaa na stocking ambayo na rangi yangu ili kusudi look more smart.
Yes.
Lakini kama nikiwa naamua tu mwenyewe nijilipue, navaa tu bila stocking wala nini.
Yeah. Umeamka tu hivyo. Mtajijua.
Yes, mikono yake by the way nilichokipenda ni mikono yake imekaa very fashionable.
Yes, very dramatic.
Ehe, na ukiona hivi kwenye hanger it's not easy kuielewa.
Eh? Sababu inaendana, inashika mwili wako, ni bodycon hii, si ndio?
Yes, na ukiangalia hii gold ni kama ina relate kidogo na ngozi yangu.
Yes.
Yeah.
Kuna metameta nyingine hii hapa, tumuonyeshe mtazamaji. Wow. Tukisema drama tunamaanisha namna hii kama ifuatavyo.
Oh yeah.
Yeah. Wow, hili ni gauni na kuona nalo pia nalo usiku, na kuona nalo kama ni red carpet, na kuona nalo ni event.
Yeah. Yeah, events.
Kama ni mtu ambaye sio mwanamuziki, kama hata kwenye harusi unaweza kuenda nalo kama ukitaka kwamba bwana harusi amwache bibi harusi siku hiyo.
Ah ah. Kesi.
Tunajua kuna watu wengine ambao wanakuja kwenye shughuli wamepania mpaka kero.
Yes.
We ni mmoja wa watu hao?
Kiukweli mimi huwa napenda kuvaa.
Unapenda kuvaa.
Kwa hiyo mimi hata mtu anayenialika namwambia hivi,
Ujue nitakuja nimevaa.
yes, usini judge in anything kwamba labda nataka nikufunike mwenye shughuli. So ni kazi yako tu wewe mwenye kujipanga kwa unavyojipanga. Lakini mimi ukinialika just know kwamba umenialika. Na pale anakuja ni Lulu Diva, haji Lulu tu.
Okay. Okay.
Yeah.
Nipe hata kimoja, nisimamie ukucha, utamu kama embe za kibada, mbuzi kafa kwa bucha.
Kabia mara zote nilikuwa umekuwa umevaa kiatu cha mchuchumio tena cha haja. Kwa nini upende viatu vya chini?
Napenda sana. I think vinanipa confidence. Yaani vinanipa kwamba hivi you are a lady.
You are a lady. Na ndo nadhani ndio nia ya kiatu kirefu, yani kinabidi kimpe mwanamke haiba fulani hivi.
Yes. Haiba, yeah.
Ya haiba kujiona kama mtoto wa kike sawa.
So I like that one, yeah.
Kwa hiyo kipi kiatu chako unachokipenda zaidi kati ya hivi ambavyo viko hapa leo?
Napenda hiki.
Hiki chenye studs, kiatu cha kijani hiki.
But I love this one. Na kuna vingine haviko hapa ambavyo nakipenda.
Ah, okay, sawa sawa.
By the way, napendaga hiki lakini it's a crazy hiyo.
Ni style fulani vya kisasa.
Ni style, yani ni crazy crazy ambao labda nikiwa nimevaa na nguo plain, nikivaa na hivyo, yeah, jeans.
Au jeans ukaikunja hivi.
Yeah. Inapendeza sana.
Okay. Vizuri sana, vizuri sana.
Yeah.
Kabatini kwa Lulu Diva ambaye ni mwanamuziki wa Bongo Flava, pia mwigizaji, umekuwa ukiigiza hivi siku hizi.
Oh yeah.
How is that going? Inaendeleaje hiyo?
Alhamdulillah.
Well, Lulu, tunashukuru sana.
It's the kids, baby.
La kumsaka mshonaji bora Dar es Salaam limeiva. Pata kufahamu wa undani wale waliofika fainali, mmoja wao kuibuka na shilingi milioni 1 kutoka TPB Bank. Mtazamaji wa Navana, karibu tena kwenye kipindi cha Navana. Takribani mwezi mmoja uliopita, bila shaka utakumbuka kwamba Navana iliendesha shindano ya kutafuta mshonaji bora jijini Dar es Salaam likidhaminiwa kwa nguvu kubwa kabisa na Tanzania Postal Bank, yani TPB. Hatimaye ile siku ambayo wote tulikuwa tunaisubiri imefika, kwani wahitimu wetu watano, yani finalist, wako hapa kwa ajili ya kumtafuta mshindi ambaye yeye atakuwa ndio mshonaji bora wa jijini Dar es Salaam, ambaye ataibuka na kitita cha shilingi milioni 1 cha kuongezea mtaji kwenye biashara yake ya ushonaji kutoka benki ya TPB. Niko hapa na dada Janet kutoka Women Banking, yani idara ya wanawake na banking. Lakini hivi nipo naye Mr. Antidius ambaye yeye ni kutoka idara ya mawasiliano na masoko hapa hapa TPB, na kwa pamoja tutaweza kuchagua mshindi ambaye atajishindia hiyo milioni 1 kuongezea mtaji. Washiriki wapo nje tayari kwa ajili ya kusubiri judgment, na tayari naambiwa kwamba mshiriki nambari 1 Naki Designs atafika hapa. Kutana na mshiriki nambari 1 Grace Migo kutoka Makumbusho. Grace Migo wa Naki Designs. Sawa. Na pembeni yako ndio nguo ambayo umetaka kushiriki nayo. Okay, tuambie kidogo kuhusiana na nguo hii.
Hii nguo mimi binafsi nimeipenda kwa sababu kwanza inanifanya nakuwa huru, alafu ni nguo ya kuvaa jioni. Yeah, kama unakuwa unatoka jioni unakuwa unavaa.
Kama kwenye shughuli hivi. Aha. Okay. Na ni mwanamke wa namna gani ambao wewe unamkusudia kumvalisha?
Ni mtu yeyote anaweza akavaa.
Aha.
Ni mtu yeyote anaweza akavaa.
Shilingi ngapi gauni kama hilo?
Gauni kama hii 100,000.
100,000. Umetumia shilingi ngapi kutengeneza gauni hilo?
Nimetumia kama 55,000.
Kama 55,000. Kwa hiyo itakuwa ni hiyo ni
kwa ajili ya material tu.
Hiyo ni material tu. Hujaongeza umeme hapo?
Sijaweka umeme, sijaweka vifaa.
Hujaweka vifaa, hujaweka nguvu kazi kama kuna mtu anakusaidia. Okay. Kwa asilimia ngapi hapo unakuwa unapata faida sasa kwenye gauni hilo moja?
Kama asilimia 5-10.
Asilimia 5 au 10.
Dana. Na wewe ni mshiriki mmoja wapo. Mwenyezi Mungu akikujalia katoka ukaibuka mshindi, hela utakayoipata kwenye ushindi huu tungependa kufahamu utaitumiaje?
Pesa nitakayoipata nilikuwa na mpango wa kununua mashine nyingine ile ambayo itakuwa inanifanyia kazi kwa kiwango cha juu kidogo, kwa sababu mashine ambazo niko nazo pia ni ndogo za kawaida. Kwa hiyo nikipata hiyo pesa na itakayokuwa imebakia nitaongezea material kwa ajili ya kuendeleza biashara yangu pale ofisini.
Mashine shilingi ngapi?
Ni kuna hizi za kawaida ambao ni mtumba 800,000. Ambao ukienda dukani unakuta mpaka 1,300,000, 400,000.
Kwa nini uamue kuchukua hizo? Tunajua kuna mashine nyingine hizi za 400,000 ndogo ndogo.
Kwa sababu hiyo tayari niko nayo, ila pia inakuwa uwezo wake kwa sababu ndo nimeamua sasa kuingia na hizo nguo za masherehe, inakuwa haina uwezo. Kwa sababu kupita nguo yenye hizi stone stone inakuwa inasumbua. Kwa lakini ukipata ile ina uwezo wa kufanya, kwa sababu inatumia moto wake ni kubwa sana. Kwa unaweza kufanya pia nguo haraka, kwa kumaliza nguo haraka kwa wakati.
Kutana na mshiriki nambari 2, Ida Mwingira kutoka Oyster Bay. Ida, umeanza kutengeneza nguo kwa muda gani hivi sasa?
Naweza kusema tangu mwezi wa sita.
Mwezi wa sita, mwaka
2020, kwa sababu tulianza kufanya training alafu nikaanza VETA mwezi wa sita, kwa kwanza mwezi wa sita.
Kwa umesomea kabisa.
Kwenye Twitter bado haiko active sana, lakini kwenye Instagram nimeshapata client.
Kama wangapi?
Mmoja.
Mmoja. Tangia lini?
Na wiki moja kama mbili. Wiki moja tuseme. Kwa sababu sasa hivi mimi ndo tuseme ndo nimeingia kwenye yani niko rasmi sana ndo nimeanza kushona kwa sababu nimemaliza mwezi wa 12. Kwa hiyo tuseme Januari hii ndo nimeanza kushona.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo ndo nimeanza kupost na kuna mmoja akapenda Nguo nilopost.
Alikuwa anatoka wapi?
Ni wa hapa hapa Dar.
Hapa hapa Dar.
Yeah.
Sio nje ya nchi kama ambavyo unataka.
Ah, sio nje ya nchi. Napenda yote, masoko yote ndani na nje. Yeah. Kwa sasa hivi nalenga sana ndani, nikisha improve ndani natoka pia nje.
Mtaji wako ni wa kiasi gani sasa hivi unaozungusha kwenye hii biashara yako ya kushona?
Mtaji wangu sio mkubwa sana, 100,000 ndo nazungusha. 100,000 kwa sasa hivi.
Mshiriki nambari 3 ni Devota Kalinga akitokea Kigamboni, Dar es Salaam.
Kenneth Kalinga ni mwanafunzi lakini pia nafanya fashion design, specifically ushonaji.
Mwanafunzi wapi?
Chuo kimoja kinaitwa The United African University of Tanzania kilichopo Kigamboni.
Umeanza shilingi 600,000?
Kwa kwanza sikuanza na 600,000.
Umeanza na shilingi ngapi?
Nianza na 200,000 ila kadri siku zinazozidi kwenda
Ambao ni lini umeweza kutengeneza ofisi mpaka leo nani Devota?
Sijafanikiwa kwa sababu ya challenge mbalimbali.
Mshiriki nambari 4 Diana Nyamicho kutoka Temeke.
Mimi naitwa Diana Nyamicho, kazi yangu ni fashion designer. Nimemaliza chuo mwaka jana. Kwa hiyo mwaka huu ndo nimeanza kufanya kazi, lakini nafanyia kazi nyumbani kwa sababu sina ofisi kwa sasa bado.
Watu wataanza kumzungumzia nini Diana kwenye masuala yanayohusu pesa?
Kwenye swala la pesa, nina nidhamu na pesa.
Kivipi?
Yaani pesa ya kazi siwezi kuichanganya na pesa nyingine. Hata nikipata faida siwezi kuitumia kuila. Ile faida naiweka ili iweze kuzaa zaidi pesa ili biashara iweze kukua.
TPB Bank inazo bidhaa nyingi, lakini tumejaribu sana sana kuwalenga wakina mama kwa kuwapa huduma maalum. Hata ukipita kwenye matawi yetu yote ya benki kuna dirisha maalum la kina mama, na sana sana nyie mtakuwa mabalozi wetu mnapokwenda huko. Tunayo akaunti ya Tabasamu. Akaunti ya Tabasamu ni kwa ajili ya kina mama tu, na hii inampa fursa mwekezaji mdogo anayeanza biashara kuendelea ile tunaita saving culture, yani tuwe na ile nidhamu ya kutunza fedha. Na unapotunza fedha kwenye taasisi ya serikali uko salama, kwa sababu serikali haijawahi kufilisika hata siku moja. Kwa hiyo mimi niishie hapo, lakini napenda kuwashukuru na timu nzima kama tulivyofanya hii session. Nafikiri maswali yote kama yapo yatajibiwa, lakini tutawafahamisha kwa njia ya simu. Karibuni sana.
Ndiyo mtazamaji wa Navana, kama ambavyo umemsikia Mr. Antidius kutoka TPB, baada ya siku 3 mshindi wetu akapatikana. Naye ni Grace kutoka Naki Designs. Grace alishinda kwa sababu zifuatazo. Kwanza, ubunifu wake ulionekana bora zaidi ya wenzake, lakini pili, mchanganuo wake wa namna atakavyotumia zawadi hii ulionekana kuwa bora zaidi wa namna ambavyo atatumia milioni 1 katika kuendeleza biashara yake ya ushonaji. Na wewe mtazamaji wa Navana, kafungue akaunti ya Tabasamu kutoka TPB Bank kwa ajili ya faida mbalimbali. Hello na karibu kwenye Fashion News na mie Gracious Kitama. Wiki hii ilikuwa ni tuzo kubwa za uigizaji duniani zinazofahamika kama The Golden Globes, huku mastaa wakitimua vumbi la fashion majumbani kwao, lakini baada ya show mwaka huu kuandaliwa kimtandao, yani digitally, kutokana na ugonjwa wa COVID-19 corona. Na sio kwamba kutokana na ugonjwa basi watu wangepunguza kupendeza, wapi? Kwani na huu mafashionista hawa wamekataa katu katu. Pamoja na hayo, wengi walionekana kupigilia nguo za rangi nyeusi. Bila shaka hii ikiwa ni kama alama au ishara ya maombolezo kwa kuwa wengi wameondokewa na wapendwa wao kutokana na corona.
Hawa ni baadhi tu ya mastaa waliopendeza zaidi na rangi nyeusi kwenye Golden Globes hivi karibuni. Huyu ni Kate Hudson na gauni onyesha mabega kutoka kwa Gucci. Kisha Regina King akiwa na gauni nyeusi mng'ao, yani black metallic kutoka Louis Vuitton. Mwingine aliovaa nyeusi kutoka jumba la ubunifu wa Louis Vuitton ni mwigizaji nguli Nicole Kidman. Wakati huo bibi Margot Robbie yeye ndani ya hili la gauni jeusi kutoka Chanel, na kisha Sarah Paulson ndani ya Prada. Haya, nani amependeza zaidi na rangi nyeusi? Na wewe binafsi unapendelea kuvaa vipi rangi yako nyeusi? Basi nitumie maoni yako kupitia barua pepe yetu nirvana@eatv.tv, au kwenye Instagram @EastAfricaTV na Facebook @EastAfricaTV. Hii ndio Fashion News Bana.